Ziko faida kwa yule anayemtafuta Mungu. Mtu anayemtafuta Mungu, Mungu anamwambia siri zake. Mtu huyu anazijua siri za Mungu. Tatizo, tuko bize sana kutafuta mambo ya dunia. Tuko bize sana kutafakari mambo ya dunia. Na Biblia inasema umri wa mwanadamu kuishi duniani imezidi sana miaka 80. Haleluya. Kipindi kile kina Adamu alikuwa anaishi hadi miaka 900 na kitu. Lakini sasa hivi umri mtu ni miaka michache namna hiyo. Unayatafuta ya dunia sana, unashindwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anayefanikiwa ni yule anayemtafuta Mungu, anayemtafuta Mungu kwa bidii zote. Na sasa hivi dunia imekwisha, Yesu yuko karibu anarudi. Nakwambia Yesu yuko karibu anarudi. Yesu yuko mlangoni anarudi. Mwenye sikio na asikie, mwenye jicho la kuona na aone, anayeweza kuomboleza anaomboleze sana. Yule aliye mtakatifu na azidi kujitakasa, yule aweze kujichafua na aendelee kujichafua, yule aliye mchafu na aendelee kuchafuka. Haleluya. Biblia inasema namna hiyo. Usiwe vuguvugu, ni heri ukaamua kuwa baridi au moto. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko anarudi. Imefika mahali wanawake wanataka kuoa. Wanawake wamechoka kuolewa, wanataka kuoa. Tena nikasikia wanawake wa Afrika Kusini. Inawezekana nchi za Ulaya walishamaliza, lakini inaanza kuja na huku kwetu Afrika. Wanawake wanadai haki yao kwamba nao wanataka kuoa. Ni kwa sababu gani? Ukiwauliza, eti kwa sababu siku hizi wanaume hawana nguvu za kiume, eti kwa sababu siku hizi wanaume hawapendi kujishughulisha, wanapenda tu kukaa. Kwa hiyo kama wanataka kukaa, acha tuwaoe tuwalishe. Haleluya.
Amen.
Ushindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja darasani chuoni wakaweka huo mjadala. Mwalimu alikuwa anafundisha, akasema hivi, jamani, hili swala la wanawake kutaka kuoa eti mnalisemeaje? Wanawake wakainuka, wanaojua kuongea, wakaanza kusema, mwalimu, acha tuwaoe, ni vizuri. Mimi nikioa naweka mwanaume wa kwanza chumba hiki, mwingine chumba kile, mwingine chumba hiki, acha tuwaoe, ni haki. Siku hizi maisha ni 50-50. Mimi nikauliza swali, sasa ukipata mimba, mimba ni ya nani? Mimba itakuwa ya kwangu, kwa kama mtoto atazaliwa ataitwa Ev.Rachel. Umeona mambo hayo? Watu wanavyotaka kumjaribu Mungu, na ndio maana corona haitaisha na bado dunia itapigwa sana, kwa sababu tunamchokoza Mungu, tunayafanya mambo yasiyofaa. Unasikia mtoto mdogo amebakwa na baba yake, mtoto mwingine amebakwa na ndugu wa karibu yake, wanawake kwa wanawake wanaoana, vijana wa kiume wanaoana wenyewe kwa wenyewe, wanamkasirisha Mungu. Mungu anakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko karibu anarudi. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Endelea kumtafuta Mungu. Ongeza bidii na juhudi katika kumtafuta Mungu. Usikubali kuzimia njiani. Usikubali kuchoka. Mwambie Roho Mtakatifu nitie nguvu, na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kumtia mtu mmoja nguvu. Kanisa litakaponyakuliwa na Roho Mtakatifu ataondoka. Wale watakaobaki, Biblia inasema watalia na kuomboleza. Mahali hapo watajiokoa kwa damu zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo patakapokuwa na kiu na njaa ya neno la Kristo, na Biblia haitapatikana. Ole wao wale ambao hawana Biblia halisi, wale ambao Biblia ziko kwenye simu. Wakati wao yule mpinga Kristo atakapoamua anaizima mitambo, mitandao yote, huwezi kusoma neno la Mungu kwenye Biblia. Wewe una nguo nyingi, Biblia huna. Tafuta Biblia, mwana wa Mungu, haleluya. Maana huko ndiko kuliko na uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huko ndiko kuliko na ahadi zote za Mungu juu ya maisha yako. Ikiwa Mungu anasema nitakuponya, lazima ujue ni Biblia inasema.
Ikiwa Biblia inasema ya kwamba nitakusaidia, usiogope, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, ni Biblia inasema. Kama huna Biblia unasoma nini? Nitashangaa kukuta mwanamke aliyeokoka anakaa kwenye sijui anaitaga sijui series, sijui zile zinaitwaga series Season sijui.
Season.
Anakwambia kuna season mpaka ya 600. Unakaa unaanza kuzifuatilia. Wewe muda huo unaupata wapi? Mtu aliyeokoka muda huo unaupata wapi? Huna mambo ya kufanya. Wakati shetani anafanya kazi kwa juhudi nyingi, na wewe unatakiwa umtafute Mungu kwa bidii kubwa. Haleluya! Ikiwa Mungu amesema anayenitafuta ataniona, Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya! Wewe sijui unamtafuta nani kwa bidii? Unatafuta vikoba kwa bidii? Unatafuta mashoga kwa bidii? Unatafuta kujua leo kwa jirani wamepika nini kwa bidii? Unatafuta kutaka kujua kwenye mitandao leo Diamond ameperform wapi? Unataka kujua leo kwenye mtandao Wema Sepetu amefanya nini? Unataka kujua dukani kumeingia staili gani ya nguo? Haleluya!
Amen.
Mtafute Mungu utaishi. Mwana wa Mungu, mtafute Mungu. Ninashangaa sana kuona mtu wa Mungu kuanzia Jumatatu anakula ugali mpaka Jumapili anakula ugali. Anakula ugali Jumatatu mpaka Jumapili, anakula ugali masaa 24. Hivi wewe unatafuta nini kama sio wanga? Mwili utapata madhara. Utaabisha mwili wako kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga pia ni dawa. Unapofunga kuna vitu vingine vinaondoka. Ukiwa na tabia ya umbea umbea sana, ama ya uongo uongo sana, ama tabia yoyote isiyofaa, unapofunga zile tabia zinakufa. Unakuta mtu wa Mungu asubuhi chai, mchana ugali na maharage, usiku ugali na mlenda, asubuhi chai na miogo, mchana chai sijui ugali, usiku ubwabwa. Jumatatu mpaka Jumapili, Januari mpaka Disemba, huwezi kumuona Mungu. Badilika mwana wa Mungu. Haleluya. Badilika. Kumtafuta Mungu ni gharama. Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata hivi leo ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu. Wale wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme huu, na huwezi ukapata nguvu hizo ikiwa ufungi na kuomba, ikiwa usomi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtafute Mungu upate kuishi.